Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema serikali ya awamu ya tano itaendelea kutekeleza mipango itakayohakikisha wananchi wa mijini na vijijini wanapata nishati ya umeme wa uhakika na kwa gharama nafuu. Dr. Magufuli amesema hayo leo alipoweka jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha kufua umeme cha Kinyerezi tu kwa ajili ya kuanza rasmi utekelezaji wa ujenzi wa kituo hicho chenye kufua umeme wa megawati 240. Tujiunge na Victoria Robert kwa taarifa kamili.
Akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa kituo hicho, Rais John Pombe Magufuli amesema serikali imedhamiria kufikia lengo la kushirikiana na wawekezaji kwenye sekta ya umeme kwa kutumia vyanzo mbalimbali kama vile umeme na gesi, makaa ya mawe, jua, upepo na joto ardhi, ambapo ameagiza TANESCO kuacha tabia ya kukodisha ama kuazima mitambo ya umeme, huku akiwataka kutumia vyanzo vyao wenyewe.
Niwaombe TANESCO katika siku za usoni muachane na miradi ya kukodisha mitambo ya umeme. Ni matumaini yangu sitasikia tena mnaleta mapendekezo kwamba tunataka kuongeza mkataba huu au tunataka kukodi mtambo huu. Swala la kukodi life kabisa, likafe, likazimie na likalegee huko, wala hayo mawazo nayo yakafe. Sasa tuwe na mawazo ya kujenga mitambo yetu.
Rais Magufuli pia ameagiza uongozi wa TANESCO kuhakikisha umeme haupungui kupitia uzalishaji wa bwawa la Mtera.
Kama kuna mtindo wa kuyafungulia yaende yakafurike kule, halafu baadaye mje mseme maji ya Mtera hayatoshi, kwa hiyo hayawezi yakazungusha zile turbines zenu kwa sababu level iko chini. Wakati ni mwezi huu tu tumeshuhudia watu wanapelekwa na maji kwa sababu ya mafuriko. Sitawaelewa.
Kwa upande wake, balozi wa Japan nchini Masaharu Yashida, ambao ndio wajenzi wa mradi huo kupitia kampuni ya Sumitomo ya Japan, ambao pia wametoa mkopo wa utekelezaji wa mradi huo, ameahidi kutekeleza kwa wakati ili kuona Tanzania inapata umeme wa uhakika.
Sote tunafahamu kwamba maendeleo ya kiuchumi Tanzania yanatisha, kwani uchumi umezidi kukua kwa 7% kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita, na Tanzania imekuwa mojawapo ya nchi zinazoongoza kiuchumi barani Afrika.
Mheshimiwa Rais na Watanzania wote, niwahakikishie serikali hii imejipanga kufa na kupona. Lazima umeme upatikane, umeme wa uhakika, umeme unaotabirika, umeme unaomfikia mlaji. TANESCO iliyoachana na rushwa na uzembe ndio Tanzania ya kwako, ndio serikali yako.
Mimi ni mbunge viti maalum Chadema, na sisi ilani yetu ni kuleta maendeleo pamoja na kukidhi haja za Watanzania. Tumekuwa na mgao kwa muda mrefu sasa, lakini tunashukuru kwamba juhudi tunaziona. Tunaona umezinduliwa huu mradi wa Kinyerezi tu, na wanasema tutaenda kuwa na megawatts takriban 1200. Kwa hiyo ni juhudi za kupongeza kama wananchi, lakini pia mimi kama mbunge wa eneo hili tunashukuru sana.
Nikiripoti kutoka Kinyerezi jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.